Yes, mambo vipi? Karibu tena katika Jifunze TV. Na leo nakwenda kukuonyesha jinsi gani tunaweza tukalitumia soko la over 1.5 katika mtiririko wa kuweka mechi nyingi kabisa na kuweza kuwini katika beti yako. Bila kupoteza muda, usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini ili kama kutakuwa kuna changamoto yoyote tuweze kuitatua, na kama kutakuwa kuna maoni yoyote tuweze kuyafanyia kazi. Sasa leo naendelea na ile siri ambayo ya odds ya 1.22 na odds ya 1.23. Sawa? Ya, hii ndo nini ambayo nimekuja kuielezea, na hii strategy unapoikuta odds hizi zimesimama sehemu yoyote ile, basi zinawakilisha ushindi asilimia 99, na pia inafanya kazi vizuri sana kwenye soko la over 1.5. Kwa mfano hapa, acha tuende tukaonyeshe kwa vitendo. Ya, tutatafuta mechi zetu kadhaa ambazo zitakuweko na odds hiyo. Sawa, mara nyingi tutaangalia kwenye over 1.5, imesimama kwenye over 1.5. Sawa, zikisimama kwenye over 1.5 hizo odds ambazo nimekuonyesha, basi usiziache hata siku moja, ziweke katika mkeka wako, zinaweza kukupa matokeo mazuri kabisa. Sasa tunashuka chini, tunakuja kuzitafuta baada moja moja, baada ya kuingia kwenye kuweka kwenye mtiririko wa over 1. Epuka sana, nimekwambia epuka sana odds ndogo ndogo kama hizi. Yaani odds yako ndogo kama 1.15 achana nayo. Inaweza ikapiga ikabutua, lakini achana nayo, sawa? Odds ndogo ambayo nimekwambia mie uicheze, odds ya 1.22, 1.23, umeongeza ichukue 1.20 mpaka 1.25, 24 unaikimbia, unairuka, sawa? Huichezi. 1.20 na 1.21 unaiacha, huichukui. Unachukua 1.22, na kutoka 22 unachukua 1.23, na kutoka 23 24 unairuka, unakuja kuchukua 1.25. Sawa? Huo ndo mtiririko ambao tunaufuata katika hizi odds ndogo ndogo kwenye strategy ya kwenye over, kwenye mzigo wa over. Sawa? Kama hapa tunavyoona, tunaweza tukaikuta imetulia odds ya 1.20, pia ina alama ya moto. Kwa maana hiyo katika mechi hii bila kufanya analyze yoyote, mazali odds yetu imejiridhisha, ipo hapa imetulia, basi hii ni odds ambayo salama ya kuenda kuigonga. Kwa hiyo tutaicheza hii 1.20, na pia tutaiangalia nyingine ambayo tumeiona iko moja kwenye point 20, lakini tukiangalia imecheza kwenye over 2, manake hatuchezi sisi kwenye over 2. Hii hatuiplay kwenye over 2, tunaiplay kwenye over 1, na kunako under peke yake inaposimama kwenye under na kwenye over 1 ndo tunakuja kuicheza. Under isimame kwa under yoyote ile, jalisha under 2, under 1, yoyote ile, lakini kwenye over tunaitega iweko kwenye over 1.5 na wala sio over 2 kushukia chini. Sawa? Okay, twende mwanzo mwisho. Tunashuka nazo, tunashuka nazo, achana nazo odds ndogo ndogo kama hizi nilizokuambia. Hapa hatujaiona, hapa hatujaiona. Sawa? Odds ya 1.24 kama hii nilokuambia pia unaachana nayo, huicheze, unairuka. Tunashuka nayo, tunashuka nayo. Ya, wala usione tabu, shuka utazipata tu, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Yaani hizo zinakuwa zimetegwa sehemu husika. Si unaona kama hapa huu mtego huu, kama unaona hii kama odds kama hizi hapa, afu kama hapa kuna 24 bichwa hilo, huu mtego achana nao. Yaani huo ni mtego. Shuka chini, usiwe na haraka ndugu yangu unapotafuta pesa, maana hizi ni fedha. Unaweka pesa yako ili uweze kuja kupata matokeo mazuri. Sawa? Kama hapa tunaweza tukaja tukaiona odds ya 1.25. Sawa? Iko imesimama kwenye under kwamba magoli 4 yasizidi. Sawa? Lakini sasa Hii tutaangalia na mechi husika, kwa vile mechi ya under 20 hawatabiriki, wanaweza wakatiana hata 10 hao. Sawa, tunaachana nayo hii. Tunaachana nayo, tunatafuta zile konki pure yas kama hii hapa. Yaani hii haina mjadala. Over 1 imesimama kwenye over 1.5 na alafu ipo odds ambayo 1.22. Hii tunaenda tunaicheza. Haitaki hata analyze. Hii tunaenda tunaicheza. Tunatafuta nyingine. Yaani hiyo kuwini asilimia 99 ndugu yangu. Epuka hizi ndogo hizi. Hizi ndogo hizi 1.5 hizi sio hizi mwangu ndo tutakuja kutia kwenye mzigo mzito. Epuka sana. Tunakuja kuzicheza hizo. Yes, kama ilivyo. Tunakuja kuzicheza. Yes, kama nyingine hapa tunaiona iko kwenye moja, iko kwenye 1.23. Yaani hizi 1.22, 1.23 ndo zenyewe, mpaka 1.20 nayo ndo yenyewe iko kwenye over 1, tunashuka nayo. Yaani ni mwendo huo tu, 22, 23. Unacheza nazo hizo odds. Sawa, hii nayo iko fresh lakini ndo ipo kwenye over 2. Light ingekuwa kwenye over 1 tungeigonga, tunaiacha kwa vile iko kwenye over 2. Tunaipotezea kama hatuioni. Hakikisha ipo kwenye over 1. Utanishukuru baadaye, utanishukuru baada ya kutazama hii video. Hiyo achana nayo. Ya, haijalishi hii na hii utakuwa unafanya kwa kila ligi, utakuwa unaingia. Yaani kwa kila ligi, kama Premier League utaingia, utafanya hivi, utatoka, utacombine na za ligi nyingine, utacombine na za ligi nyingine. Hivyo kama hii hapa umeona hii. Hiyo odds 1.26, lakini ingekuwa 1.25 alafu iko kwenye over 1.5 tungeicheza, lakini ni 1.26 hatuichezi, tunaiacha. Yaani odds hizi odds zina maana kubwa, wazieki tu hawa kijinga jinga. Si unaona hata kama hii hapa sasa ile ile 1.26 imekuja kwenye over 1.5, lakini sasa ingekuwa 25 tungeicheza. Lakini ndo imeshaharibu sasa, imeshakuwa kwenye 26 tunaipotezea. Kama hii hapa unaiona, yani lazima utazikuta. Hizi zinawekwa uchache sana kwa sababu zina siri nzito. Sawa? Zina siri nzito. So unaona hapa over 1.5 pia kuna 1.22. Umeona mchezo wanavyoucheza. Hii tunaichukua kwa sababu ni ushindi asilimia 99. Tunaisomba hii. Tunasomba tunaondoka nayo. Yaani ni mtiririko huo ndugu yangu. Na hii hapa 23 tunaondoka nayo. Hii tunaondoka nayo pure yani. Tunaondoka nayo. Yaani utaweka mwenyewe utavyojisikia, lakini kwa mimi nimeshapata odds zangu kadhaa kama hizi hapa. Sawa. Kwa hiyo nitapitia bet slip yangu na nitaangalia ninakuwa na mashaka nayo nitatoa. Sasa ukishapata timu zako kama hizi na odds zako tatu kama hizi, kama utakuwa una kiasi chako cha 300,000 ama 35,000 utaweka, tuchukulie 35, tutaangalia tu tunaondoka na kiasi gani, tunaondoka na 100,000 na kitu hapa, sawa. Kwa maana hiyo hivi ndo mchezo unavyochezwa kwenye over 1, na utakuwa unatengeneza income yako vizuri na utakuja kunikumbuka. Asante sana kwa kuangalia video hii, usisahau kushare kwa wengine, kusubscribe, kulike ili kuweza kuwa wa kwanza kupata video nyingine. Na kama utakuwa na shida yoyote utaacha hapo kwenye comment ili tuweze kuifanyia kazi. Na kama kutakuwa kuna sehemu ambayo labda nimekosea ama hujaifahamu vizuri, rudia kuangalia hii video, ama pia umerudia hujaifahamu vizuri, nitafute kwa namba zangu za simu ambazo nitaziweka hapo chini ya description. Asanteni sana.